Wa an Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai annahu hajja ma'a Ibn Mas'ud, alihiji pamoja na Ibn Mas'udi. Faraahu, akamwona, yarmi, akitupa aljamrat al-kubra. Aljamrat al-kubra ni sehemu, yarmi akitupa mawe katika eneo la jamrati al-kubra, bisabi haswayati, vijiwe vingapi? Vijiwe saba, ambayo hii inaitwa ni kumbukizi ya Ibrahim alipotaka kumchinja mtoto wake, Ibilisi akaja kumshawishi kwamba ndoto uliota bwana siyo ya kweli. Kwa hiyo Ibrahimu akachukua vijiwe akampiga. Kwa hiyo na sisi tukifika pale tunatupa ikiwa tunakumbuka ile kumbukumbu, si kwa maana shetani yuko pale twampiga kama wanavyoelewa baadhi ya watu, si hivyo. Kwa hiyo alikuwa anatupa mawe katika Jamrat al-Kubra bisabi haswayati, vijiwe saba. Faja'ala albaita, akaijalia ile nyumba an yasarihi, kushotoni kwake, wa minan, na Mina an yaminihi, kuliani kwake. Yani wakati anatupa mawe, Alkaaba ilikuwa kushotoni kwake na eneo la Mina lilikuwa kuliani kwake. Thumma qala, kisha akasema, hadha maqamu alladhi, hii ni sehemu ambayo unzilat alaihi, iliteremshwa juu yake suratul Baqara, iliteremshwa suratu al-Baqara kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allahumma arhamil muhalliqina, ewe Allah warehemu walionyoa. Qalu, masahaba wakasema, wal muqassirina, waombee na wale waliopunguza basi nywele zao ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema, Allahumma arhamil muhalliqina, ewe Allah warehemu walionyoa. Qalu wal muqassirina, na waliopunguza ya Rasulullah. Qala Allahumma arhamil muhalliqina. Qalu wal muqassirina ya Rasulullah. Qala wal muqassirin. Mwishoni kabisa ndio Mtume akasema, ya Rabbi warehemu waliopunguza. Kwa hiyo kunyoa kipara hasa ukiwa hija ni bora zaidi kuliko kupunguza. Kuna watu kile kipara anakinyoa zaidi ya mara tatu. Mtu amenyoa, anachukua wakati na ananyoa tena, anachukua kile kama ni kikwaruzo kila. Kwa nini? Kwa sababu inafikia wakati unamfanyia mtu hija au umra, umemfanyia wa kwanza amekulipa pesa, unamtafuta mwingine. Kwa hiyo kile unamfanyia unatakiwa unyoe. Sasa mara ya kwanza ushanyoa, bado nywele hazijarudi, umempata mtu wa pili wamfanyia tena, imefika siku ya kunyoa, kwa hiyo unachukua kile kidudu na unaparaza tena, akija mtu wa tatu hivyo hivyo, kwa sababu hija inakubali uniaba kumfanyia mtu. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, asema hajajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulihiji pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa afadhna yawma an-nahri, tukamiminika ile siku ya kuchinja, tukamiminika siku ya kuchinja. Yani kumiminika na kusudia walikwenda kufanya tawafu pale Makka, ambao tawafu hiyo inaitwa tawafu al-ifadha, inaitwa tawafu. Kwa hiyo asema tukamiminika pale Makka ile siku ya kuchinja. Fahadhat Safiya, akapata hedhi Safiya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faarada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam minha, akataka Mtume sallallahu alayhi wasallam minha, kwa nani? Kwa Safiya, ma kile ambacho yuridu rajulu, anachokitaka mtu, min ahlihi, kwa mkewe.
Mtume akahitaji kwa mkewe Safia kama mume anavyohitaji kitu kwa nani? Kwa mkewe. Fakultu, nikasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innaha haidhu, Safia na hedhi. Faqala, Mtume akasema ahabisatuna hiya, ahabisatuna hiya, hivi inatuzuia hiyo hedhi? Ahabisatuna hiya, hivi inatuzuia hiyo hedhi? Yani Mtume alijua labda Safia hakumaliza ibada yake ya hija, hakwenda kufanya tawafu ambayo inaitwa tawafu al-ifadha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema leo ni siku ya kuchinja, watu wamekwenda kufanya tawafu al-ifadha. Mtume alipotoka kufanya tawafu al-ifadha akamfuata mkewe Safia, anataka kulala naye. Akaambiwa mkeo yuko na nini? Na hedhi. Mtume akakumbuka tupo hija, kama huyu yupo na hedhi manake hajafanya nini? Tawafu. Na tawafu hii ni nguzo, inaitwa tawafu al-ifadha, ni nguzo. Hija haitimii ila kwa kuileta hiyo nguzo. Kwa hiyo kama ni mwanamke yupo katika siku zake, manake hataondoka pale mpaka kwa hiyo atoharike kwanza, aje ilete ile tawafu. Ndio Mtume akauliza, hivi hiyo hedhi inatuzuia? Imeeleweka hapo? Yaani kwa maana hatutaondoka kwenda Madina kwa sababu hedhi imetuzuia. Kwa maana Mtume hawezi kuondoka akamwacha mkewe, sawa? Hawezi kuondoka akamwacha nani? Ndio akasema hivi hedhi inatuzuia kweli, tusiondoke? Kwa sababu fikra ya Mtume anajua kwamba mkewe Safia hajaenda kufanya nini? Tawafu. Mtume akaambiwa, qalu, akasema ya Rasulullah, innaha, hakika Safia qad afadhat yawma nahari, amefanya tawafu ile siku ya kuchinja. Afadhat yawma nahari, amefanya tawafu ile siku ya kuchinja. Qala, Mtume akasema ukhruju, basi tokeni twende zetu. Baada ya Mtume kuambiwa kwamba mkewe alifanya ile tawafu, ile tawafu alifadha aliipata, Mtume akasema basi tuondokeni zetu. Lakini kama ingekuwa yule mama hajafanya ile tawafu alifadha, basi ile hedhi ingewazuia Mtume asiondoke mpaka mkewe afanye tawafu alifadha. Wa fi lafdhin, katika tamko, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema aqra halqa. Aqra manake uwe tasa, halqa nywele zako zidondoke dondoke, uwe na kipara. Hakuna kitu ambacho kinampa mwanamke mawazo kama awe na kipara, kitu kinamuuma sana. Yaani zile nywele zinyonyoke nyonyoke hivi, abakie na uwalaza hapa kama mbunge, hapana, haiwezekani. Kwa ni vitu, ndio maana wanawake siku hizo unashangaa wanahangaika kutafuta nini? Mawigi, akijivaa kama kofia hivi. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukilivua lile ana kipara shekhe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno toka zungumza, lakini hakusudii nini? Dua. Kama vile ukiambiwa taribati yadaka, iangamie nini? Mikono yako, si kwa maana uangamie, haina maana hiyo. Kwa hiyo Mtume hapa aliposema akra, uwetasa, halqa, alafu Nywele zako zipuputike. Akauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atafat yawma nahari, hivi alitufu huyu ile siku ya kuchinja? Qila, akaambiwa naam, ndiyo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, famfiri, basi toka, basi toka. Kwa hiyo watu wakajiandaa wakaondoka zao. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba tawafu al-ifadha ni nguzo, haiporomoki kwa hali yoyote. Tawafu al-ifadha. Kwa hiyo tukirudi katika fiqhi, kama utakwenda kusoma katika fiqhi, kuna tawafu utazikuta kule zinaitwa tawafu al-ifadha, kuna tawafu al-qudumi, kuna tawafu al-wadai. Zote hizi zina maana, lakini katika hizo tawafu zote tawafu al-ifadha inazingatiwa kwamba ni nguzo, haiporomoki kwa hali yoyote. Kwa hiyo Mtume alipoambiwa mke wako yuko na hedhi, akasema hivi hedhi itatuzuia tusiondoke jamani? Akaambiwa lakini mkeo alitufu tawafu al-ifadha. Akasema basi kama alitufu imeisha, tuondoke. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, asema umira nnasu, waliamrishwa watu, an yakuna akhiru ahadihim, iwe mwisho wa ahadi yao, yani safari yao. An yakuna, iwe akhiru ahadihim, mwisho wa ahadi yao, bilbaiti, katika Alkaaba. Watu waliamrishwa hivyo. Mtu amekwenda kutekeleza ibada ya hija, akimaliza ibada yake ya hija aimalizie kwa nini? Kwa tawafu. Wameamrishwa watu iwe mwisho wa safari yao, yani hija yao, waende wakafanye nini? Wakafanye tawafu, wamalize hija yao kwa kufanya tawafu. Wapi? Katika Alkaaba. Waliamrishwa watu an yakuna akhiru ahdihim, iwe mwisho wa ahadi yao, bilbaiti, katika Alkaaba. Illa, isipokuwa, annahu, hakika mambo yalivyo, khuffifa, ikakhafifishwa, anil mar'ati alhaidhi, kwa mwanamke mwenye hedhi. Kwa maana hukumu hii ikaondoshwa kwa mwanamke mwenye hedhi, kuwa yeye sio lazima akaimalizie ibada yake ya hija pale Alkaaba. Ukifanya ibada yako ya hija, wataka kurejea katika mji wako, unakwenda kuaga pale, inaitwa tawafu alwadai. Tawafu ya nini? Ya kuaga. Kwa hiyo unafanya tawafu, unaaga, unaondoka zako. Lakini hukumu hii ikakhafifishwa kwa mwanamke mwenye hedhi kwamba yeye sio lazima, anaondoka tu. Naam. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala ista'adhana al-Abbas, alimtaka idhini Abbas ibn Abdul Muttalib Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yabita bi Makka, akalale wapi? Makka. Layali ya Minan, yale masiku ya Mina. Layali ya Mina, masiku ya Mina. Mina ni sehemu, kwa hiyo kuna masiku maalum unatakiwa kwenda kulala Mina. Sasa Mtume alitakwa idhini na Abbas. Abbas alimtaka idhini Mtume ayabita bimakka, yeye aende akalale Makka, asiende kulala Mina. Min ajli siqayatihi, kwa ajili ya kuwapa maji mahujaji. Faadhina lahu, Mtume akampa idhini. Abbas ilikuwa ana kazi ya kuwanywesha mahujaji maji, maji ya Zamzam. Sasa akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sitoweza kulala wapi? Mina, naomba ruksa nikalale Makka ili nifanye kazi yangu. Mtume akamruhusu. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam baina al-maghribi wal-isha, kati ya magharibi na isha, bijam'in, katika eneo la jam'i. Jam'i ni Muzdalifa.
Alikusanya Mtume baina ya magharibi na isha bijam'in, katika eneo la Muzdalifa. Mtu anayekwenda hija anaruhusiwa kukusanya swala. Likulli wahidatin, kila swala moja. Likulli wahida, kila swala moja. Minhuma, katika hizo swala mbili, iqamatun, kulikuwa na nini? Na iqama yake. Kila swala moja na nini? Iqama yake. Walam yusabbih bainahuma, wala hakuswali sunna bainahuma, kati ya hizo swala mbili. Yani aliposwali magharibi, alipomaliza hakuswali sunna, moja kwa moja akaswali salatul isha. Walam yusabbih bainahuma, wala hakuswali sunna kati ya hizo swala mbili. Wala ala ithri, ithri ni baada, ithri baada. Wala ala ithri wahida, wala baada ya swala moja, minhuma, katika hizo swala mbili hakuswali nini? Sunna. Sallallahu alayhi wasallam. Babu almuhrim yaakulu min saidi alhalali, mlango unaoeleza almuhrim aliyehirimia, yaakulu anakula, min saidi alhalali, kiwindwa ambacho ni halali. An Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kharaja hajan, alitoka akiwa ni mwenye kuhiji. Fakharaju ma'ahu, wakatoka naye. Kina nani? Masahaba. Fakharaju ma'ahu, wakatoka naye. Fasarafa taifatan minhum, akalielekeza kundi moja miongoni mwao, miongoni mwa kina nani? Mwa masahaba. Fasarafa taifatan minhum, akalielekeza kundi moja miongoni mwao. Fihim, katika wao Abu Qatada, yupo Abu Qatada. Kundi moja Mtume akalielekeza, akaliambia hivi: khudhu sahila albahri, chukueni ufukwe wa nini? Wa bahari. Khudhu, chukueni, sahila albahri, ufukwe wa bahari. Hata Kiswahili ipo, unamwambia mtu wana njoo na kuna njia hapo, ukifika hapo ishike hiyo njia, njoo nayo, si ndio? Lakini maana yake ishike njia, kuishika hivi hapana. Kwa hiyo hapa Mtume awaambia maswahaba, chukueni ufukwe wa bahari. Maana yake nini? Piteni ufukwe wa baharini. Sahila ni ufukwe, na ndio maana sisi tukaitwa Waswahili kwa sababu tunaishi wapi? Maeneo ya pwani. Hatta naltaqiya, mpaka tutakapokutana. Fa akhadhu sahila albahri, wakachukua, yani wakapita katika fuku ya bahari. Falamma nsarafu, walipoondoka pale Madina, ahramu kulluhum, wote wakahirimia. Falamma nsarafu, walipoondoka wale masahaba, ahramu kulluhum, wote wakahirimia. Kama kuna aliyekwenda kufanya umra akatia nia yake Allah, labbaik allahumma umra, kama ni hija labbaik allahumma hajja, wote wakahirimia. Illa Aba Qatada, isipokuwa Abu Qatada. Falam yuhrim, yeye hakuhirimia. Fabainama hum yasiruna, wakati ambapo wanatembea. Fabainama, wakati ambapo hum yasiruna, wanatembea. Idh raau humura wahshi, ghafla wakamuona punda milia. Humura wahshi, punda milia. Fahamala Abu Qatada ala alhumuri, fahamala, akabeba silaha, akambebea silaha Abu Qatada Ala alkhumuri, nani yule pundamilia. Faaqara minha, akamtoboa au akamdunga, minha, yule punda, atanan, akiwa ni punda wa kike. Faaqara minha atanan, akamdunga akiwa ni punda wa kike. Wenzake wanamwangalia tu anachokifanya. Fanazalna, tukaweka makazi. Faakalna min lahmiha, tukala nyama yake. Fanazalna, tukaweka makazi. Faakalna, tukala, min lahmiha, nyama yake. Thumma qulna, kisha tukasema, ana akulu lahma saidi, hivi tunakula nyama ya swaidi. Swaidi maana yake nini? Kiwindwa. Unaona homo umechoka? Umechokaje hivyo sasa? Ana akulu lahma saidi, hivi tunakula nyama ya kiwindwa. Wa nahnu muhrimuna, na sisi tumehirimia hija. Yaani washaanza kula ndio wanakumbuka kumbe sisi tumehirimia. Fahamalna, tukabeba, ma bakia, kile kilichobakia, min lahmiha, katika nyama yake. Wakabeba, huyu sahaba asema Abu Qatada, fahamalna, tukabeba, ma bakia, kilichobakia, min lahmiha, katika nyama yake. Faadrakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tukamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalnahu an dhalika, tukamuuliza kuhusu hilo jambo, tukamuuliza kuhusu hilo, ya Rasulullah, si tumewinda hali ya kuwa sisi tumehirimia hija. Faqala, Mtume akasema, minkum ahadun, miongoni mwenu kuna yoyote, amarahu, aliyemwamrisha, ayahmila alaiha, kumbebea silaha. Miongoni mwenu, minkum, miongoni mwenu, ahadun, hivi kuna yoyote, amarahu, aliyemwamrisha. Kumwamrisha nani? Abu Qatada. Ayahmila alaiha, ambebee nini? Silaha, kwamba mnyama yule chukua silaha ndio kampige. Au ashara ilaiha, au akamwashiria. Qalu, wakasema la, hapana. Qala, Mtume akasema, fakulu ma baqiya min lahmiha, kuleni kilichobakia katika nyama yake. Wa fi riwayatin, katika riwaya, qala, Mtume akasema, hal ma'akum minhu shay'un, je, mna chochote kilichobakia na mimi mnipe? Hal ma'akum minhu shay'un, je, mna chochote kilichobakia? Faqultu na'am, tukasema ndio. Fanawaltuhu al'abuda, nikampatia nini? Abud, ule mguu wa mbuzi wa nini, wa yule pundamilia au ile dhiraa. Faakala minha, Mtume akala, au faakalaha, hii ni shaka ya mpokezi, faakala minha au faakalaha. Aliyepokea hadithi kutoka kwa Abu Qatada, sawa, aliyepokea hadithi kutoka kwa Abu Qatada asema yeye ndiye ana mashaka kwamba ima Abu Qatada alisema faakala minha au faakalaha. Yawezekana Rasulullah alikula, yani zote maana yake ni moja, isipokuwa yani hii ni dalili kwamba wapokezi wa hadithi ilikuwa wanapenda kufikisha kitu kama kilivyo. Kwa hiyo hakumbuki tu alisema faakala minha au faakalaha, licha kwamba zote maana yake ni moja. Kwa Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa ikiwa mmehirimia ibada ya hija halafu kuna mtu akawinda kisha mkala, haina neno. Sawa? Ikiwa hakuna aliyemtuma wala aliyemwashiria wala hakuwinda kwa ajili yenu, kama akiwinda kwa ajili yenu hamfai kula. Dalili, tumalizie hadithi hii. An Sa'b ibn Jathama al-Laythi radiyallahu anhu annahu, hakika yeye, ahada ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alitoa zawadi. Ahada, alitoa zawadi ya mnyama, ila nabii, kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Himaran wahshiyan, punda milia. Wa huwa bil abwai, Mtume alikuwa wapi? Abwa au biwadani. Sawa? Hii inaitwa shaka rawi. Shaka arrawi, mpokezi wa hadithi ndiye amekuwa na nini? Na mashaka kwamba Mtume ima alikuwa katika eneo la Abwa au Waddan. Faraddahu alayhi, Mtume akamrejeshea nyama zake sallallahu alaihi wasallam. Faraddahu alayhi, akamrejeshea. Falamma raa, Mtume alipoona, falamma raa, Mtume alipoona, ma fi wajhihi, kile kilichomo katika uso wake. Mtume alipoona ule uso wa jamaa kama vile umebadilika, ameleta nyama zake za pundamilia, anampa zawadi nani? Mtume. Mtume anachukua kisha anamrudishia jamaa, kama vile uso ukabadilika hivi, mbona kama Mtume kanidharau au zawadi yangu hakuipenda? Qala, Mtume akasema, inna, hakika sisi, lam naruddahu alaika, hatujakurejeshea wewe, illa, isipokuwa, anna hurumun, sisi tumehirimia hija. Inna, hakika sisi, lam naruddahu alaika, hatujakurejeshea, illa anna hurumun, isipokuwa sisi tumehirimia. Kwa hiyo hapa pana hikma, ukipewa zawadi na mtu wa chini, sawa, hata kama una pesa kiasi gani, fukara amekupa zawadi, ipokee. Sawa. Mtume hakuipokea tu kwa sababu alikuwa katika ibada, lakini zimekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata kama jirani yako akikuletea kwato ya mbuzi, lakini ndio zawadi yake na ndio uwezo wake, ipokee. Usianze kumwambia mimi sio hadhi yako bwana, yaani wewe unanipa mimi kwato, mimi ni wakula kwato? Hapana, ipokee. Kwa hiyo kama utaifanyia shughuli zingine, lakini ipokee kwanza, wala usimdharau mtu kwa kitu chake, kwa sababu hakuna kitu kibaya dunia hii kama dharau. Sawa? Naam. Wa fi lafdhin limuslimin rijla himari, mguu wa nini? Punda. Mtume alipewa mguu wa nini? Wa punda. Punda milia, lazima tuseme punda milia, sio punda, punda milia. Wa fi lafdhin shiqqa himari, alipewa ubavu wa punda milia. Wa fi lafdhin ajuza himari, nyonga ya nini? Ya punda milia. Si mnajua nyonga? Qala al-musannif, anasema mwandishi wa kitabu, wajhu hadha alhadithi, wajhu manake ile njia ya kutolea dalili ya kujenga hoja katika hadithi hii, sawa. Annahu dhanna, kwamba mtume yeye alidhania, annahu sida liajlihi, kuwa huyu mnyama aliwindwa kwa ajili yake. Walmuhrimu, na mtu aliyehirimia, La yaakulu masida liajlihi, haruhusiwi kula kitu ambacho kimewindwa kwa ajili yake. Sawa? Yani mtu amewinda mnyama kwa ajili yako wewe, hali ya kuwa wewe upo katika ibada ya hija, hauruhusiwi. Kama aliwinda mwenyewe tu alafu ukajitokeza wewe akakugaia, hakuna neno. Mpaka hapa tutakuwa tumemaliza mlango wa hija.
Tukaweka
Makazi. Kwa biidhnillahi kesho tunaingia katika kitabu Al-Buyu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.